Tukiendelea na tuko na Bwana Ahmed Ali Al-Amri.
Ahmed Ali Al-Amri.
Bwana Ahmad, karibu sana, karibu sana katika mahafala haya ya lugha ya Kiswahili wakati tunaadhimisha lugha ya Kiswahili kimataifa leo nchini Oman.
Naam,
Wana diaspora wamejumuika hapa katika ofisi za ubalozi kwa kushirikiana na uongozi wa diaspora wa Oman wa Tanzania hapa nchini Oman.
naam, sawa sawa.
Kwanza karibu sana, na tungependa tupate neno lolote juu ya lugha ya Kiswahili kama wewe ni Muomani ambaye pengine ulizaliwa Tanzania au Afrika Mashariki lakini ukarudi zako Oman, na sasa hivi ni Muoman, lakini bado na hamu ashki, lakini pia mapenzi ya Kiswahili kilugha, kitamaduni na kiujumla wake.
Asante sana. Bismillahi rahmani rahim. Kwanza napenda kushukuru balozi wa Tanzania hapa nchini Omani na team diaspora, especially viongozi mlioendesha na kuandaa siku nzuri kama hii ya kutukuza Kiswahili. Kusema la kweli, Kiswahili mimi Mwenyezi Mungu kanipa fursa nzuri, nimekisoma Kiswahili kwa muda wa miaka 6. Nimekisoma kwa kukifafanua na kukijua na kwa kukiandika. Vile vile Mwenyezi Mungu kanipa fursa, nimesoma Kiarabu vizuri na nimesoma Kizungu vizuri. Kwa hivyo zote lugha tatu hizi naziandika, nazisema na nazisikia vizuri. Tukija kwenye Kiswahili, neno Swahili, Swahili kwa Kizungu wanaita coastal, lakini kwa Kiswahili zaidi tunaita pwani. Na sababu ya kuitwa pwani ni hii lugha. Tukirudi miaka 300 nyuma na zaidi, hii lugha ni lugha ya mchanganyiko wa mataifa tofauti. Tukisema kwenye Kiswahili kuna Kiarabu, kuna Kizungu, kuna Kijerumani, kuna Kireno, kuna Kitaliano, kuna lugha ambazo zilikuwa zikiongelewa Madagascar, kuna Kihindi. Naweza nikakwambia Kiarabu kinagonga baina ya 45 mpaka 60% kwa lugha ya Kiswahili.
Kwenye lugha ya Kiswahili ndio.
Kuna Kizungu kinafika mpaka 15%, kuna Kihindi 4%, kuna lugha nyingine ndogo ndogo ambazo sina namba sasa hivi, lakini nikikupa kwa ufupi ni kuwa ni lugha ya mchanganyiko.
Okay.
For example, kwa mfano neno shule, shule ni Kijerumani.
Kijerumani, yeah.
Sio, kwa hivyo tukubali kama hii lugha ni ya mchanganyiko wa mataifa tofauti.
Kule Zanzibar wanatumia skuli ambao ni school in English.
Skuli sawa sawa, ambayo ni Kizungu.
Yeah.
Sasa tukubali kama hii lugha ni ya mchanganyiko wa mataifa tofauti. Na uzuri wa lugha hii nitakupa mfano. Mimi nimesoma Japani. Nilipokuwa kule Japani, kuna baadhi ya matamko, ikiwa wewe hukupata kidogo Kiswahili au huna lugha iliyokuwa imechanganyika kama hii, ulimi wako unakuwa mzito. Ndio maana mkao mnaona kama baadhi ya nchi fulani mtu unamjua tu akiongea Kiingereza kama huyu anatoka nchi, kwa sababu ya ulimi wa au mazoea ile lugha aliyokuwa anazungumza kutoka udogoni.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa napenda kulipa nguvu zaidi, especially kwa sisi Tanzania. Tanzania tumezungukwa na nchi 9. Kuna Komoro, Zambia, Mozambique, Rwanda, Burundi, Kenya na halikadhalika nyingine labda hazinijii kichwani, Malawi. Hizi nchi zote zinalishwa, sio kama zinalishwa yani Tanzania ndiyo mlango mkubwa wa bandari ambao vitu vingi vinafika kwenye hizi nchi nyingine kwa njia ya barabara au njia yote nyingine.
Kabisa.
Kwa maana hiyo Tanzania iko katika pahali pazuri kuimarisha hii lugha na kuifanya hii lugha izidi kuwa inajulikana na kuwa na nguvu.
Wana nguvu zaidi
Sasa hivi kwa wanavyosema wataalamu tuko namba ya 6. Sisi ni lugha ya Kiswahili ni lugha ya 6 duniani, na wanaongea fusha katika lugha hii ya Kiswahili au kwa fasaha ni watu milioni 80.
takriban.
Vile vile nimetembea China, nimetembea Ujerumani na nchi zingine, nimeona kama katika university zao wanasomesha somo la Kiswahili, Rusia wanasomesha Kiswahili, na vile vile tujue kama katika nchi zilizoendelea kibiashara sasa hivi, tukisema kama ni Asia na Europe na Amerika ya Kaskazini, jicho lao lote liko Afrika. Na nikisema Afrika wanakusudia kuanzia Afrika ya katikati, unachanganya ya mashariki na magharibi kushuka chini, kwa sababu bado mali aliyoileta Mwenyezi Mungu kwenye ardhi ya hizi nchi imebaki. Sasa akili zao na jicho lao lote liko kule. Kwa maana hiyo, na hizi nchi zilizo na mali ambayo haijatumiwa au haijatolewa au haijatumika, zote zinaguswa na Kiswahili.
Ndio.
Pia tuko pazuri sana kuimarisha hii lugha.
Tuko pazuri sana kuimarisha lugha ya Kiswahili. Tayari tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan majuzi kati anahutubia mataifa ya Kiswahili au mataifa yanayozungumza Kiswahili, mataifa kwa maana jamii zote ambazo zinazungumza Kiswahili.
Sawa sawa, ndio Kiswahili.
Amesema kwamba Kiswahili ni fursa, na kweli Kiswahili ni fursa.
Sawa,
Kiswahili kwa sasa inahitajika kuingizwa katika teknolojia, kwa maana yake kwa Kiingereza kimo, Kiarabu kimo na nchi na lugha nyingine mbalimbali zimo katika teknolojia au digital, katika ulimwengu wa teknolojia.
ndio sawa sawa.
Vipi Kiswahili au njia zipi tuzitumie ili kuingiza Kiswahili katika mfumo huu wa kimataifa sasa duniani?
Kwa kweli kama ulivyosema ni kuwa dunia sasa hivi inabadilika kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, na hatuwezi kubaki tukasimama pale pale tulipo tu. Unajua, hata tukaenda kwenye dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lugha ni silaha. Lugha ni silaha ambayo wewe utaihitajia pahali ambapo una haja nayo zaidi ya kushinda mtu yoyote au kitu chochote.
Ndio.
Ukiwa unataka fikra upande wangu mimi wa kuimarisha Kiswahili ni kuwa kianze nyumbani kwa kuanza kuitayarisha au kuitayarisha generation yetu, au ni kwa Kiswahili zaidi watoto wetu, vizazi vyetu vipya, tuanze kuvitengeneza, wakiweke Kiswahili mbele, wasomeshwe Kiswahili, shanifahamu, na hii elimu izidi nguvu katika mashule yetu yaliyoko East Africa. Kwa nini nikasema hivyo? Sasa hivi changamoto tulionayo ya Kiswahili, Kiswahili kinachoongelewa maeneo ya pwani ni kidogo kimebadilika, ni tofauti na Kiswahili kinachoongewa na miji au nchi tofauti za zilizoko kwenye bara la Afrika. Kwa mfano, unaweza ukaongea na Kiswahili na mtu yoyote kutoka Rwanda au Burundi, na wewe unatoka Tanzania, lakini kukawa kuna vikwazo, baadhi ya maneno humpati, kwa sababu kule kidogo ameshakichanganya na Kifaransa au kilugha ya kikwao.
Ndio.
Sasa ziko changamoto ndogo ndogo, lakini narudi tena ni kuwa lazima tubadilishe taasisi ya elimu kwetu sisi ili kile Kiswahili kinakwenda na wale na vizazi vipya, kwa sababu vizazi vipya sasa hivi vimeshakuwa tayari vinaikubali haya mabadiliko.
Tufahamu tu kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha moja tamu sana, lugha nzuri, lakini lugha ambayo inapendwa na wengi.
Ndio.
Kwa ambao wako Tanzania, akija mgeni anajihisi kwamba akizungumza Kiingereza na yeye hajui Kiingereza anajisikia tabu, lakini ukija nje ndio utapata kuona utamu wa hii lugha, lugha ya Kiswahili.
Naam. Ndio.
Nchini Oman watu wengi sana, tunaweza kusema ni asilimia ngapi pengine Oman inazungumza lugha ya Kiswahili?
Sawa sawa. Kusema la kweli, kukupa asilimia ya namba sawa nitakuwa nimekosea, lakini kuna baadhi ya miji au maeneo ambayo asilimia kubwa, kama ukija Maskati wenyewe hapa Kiswahili tuseme kama maeneo ya Sib au maeneo ya Al-Ghubra au maeneo ya Mabela, unaweza ukagonga Kiswahili kinaongewa mpaka asilimia 65 mpaka 70. Na sasa hivi kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu watoto wetu, kama mimi mtoto wangu akisimama anaweza kaongea nawe Kiarabu kasema huyu hajui hata neno moja la Kiswahili, lakini wakati akaja kaongea Kiswahili anakupita mimi nawe Kiswahili.
Kituni lugha ya Kiswahili.
Sasa kuna kukupa namba madhubuti nitashindwa, kwa sababu hata mimi mpaka kesho nakutana na watu nasema huyu Kiswahili hakijui kabisa, kumbe anaongea Kiswahili, anaongea na Kihehe na Kinyamwezi na Kisukuma na Kichaga.
Hajui kabisa.
Yani huwezi kutoa namba kwa sababu kidogo tulirudi nyuma hapa, hatukufanya kwa kizungu tunaita research au kuangalia. Lakini sasa hivi nini kinachoendelea hata hapa nchini, wanajaribu kufanya usomi wa kujua lugha wanaongea wangapi, lugha gani ni ya kwanza, ya ipi ni ya pili, kwa sababu unajua uzuri wa Omani zaidi ya miaka 500 nyuma ilikuwa imetoka toka sana, imekwenda Omani maeneo ya Iran, Pakistan, India, imekuja upande wa Afrika huku na wamechanganya damu. Sasa tuna mataifa tofauti yamechanganya damu, Na lugha tofauti zinaongewa hapa. Kuna watu wanaongea Kiburushi, kuna watu wanaongea Kiirani, kuna watu wanaongea Kirusia, kuna watu wanaongea Kiswahili na makabila tofauti tofauti. Sasa kukupa namba nitashindwa, ila nilikuwa nataka kurudi nikugusie kitu kidogo tu katika vitabu vilivyoandikwa vingi. Kwa nini Kiswahili kina Kiarabu? Kiarabu walichokisema wanakusudia Kiarabu cha Oman, kwa sababu Waomani ni wengi sana waliokwenda Afrika zaidi ya miaka 500 na waliochanganya damu na ndugu zetu tulioko kule. Sasa Kiarabu hichi kimeleta yani mchango mkubwa sana kwa kufanya Kiswahili ni lugha ambayo imo katika Kiarabu.
Wakati tunaelekea ukingoni mwa programu yetu hii ya leo ya kuadhimisha siku ya Kiswahili hapa nchini Oman, Bwana Ahmad alisema lugha ya Kiarabu au lugha ya Kiswahili ina maneno takriban 45% mpaka 60 ya lugha ya Kiarabu.
Naam, ndio mpaka 60.
Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika nchi za Kiarabu au wanaozungumza lugha ya Kiarabu wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha zaidi, na hili tumeliona, utaliona binafsi au yoyote ambaye atatembelea katika nchi hizi za Oman, Dubai na nchi nyingine za Gulf ambazo zinazungumza lugha ya Kiarabu. Bwana Ahmed, nakushukuru sana kujumuika nasi leo katika siku hii adhimu ya lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa, asante. Nimefurahi sana na narudia tena kukupeni pongeza kwa kufanya kitu kama hichi, na tuzidi kukiimarisha, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha nzuri sana na haiumizi ulimi wala mdomo ukiongea, sio kama lugha nyingine. Matamko yake ni laini kabisa, na vile vile ni lugha kama nilivyokuambia imechanganya mataifa tofauti. Sasa hata ukienda nje ukisema naongea Kiswahili na kile Kiswahili wanajua wao kama kimechanganyika na mataifa yao, unapata heshima ya kile lugha.
Asante sana, asante sana.
Asante sana na washukuru. Barakallahu fik.
Nakumbuka neno moja la Bongozozo, ni mmoja mdau muhimu sana wa kutangaza lugha ya Kiswahili.
Tunamfahamu.
Bongozozo ni Mwingereza na pia ameoa Mtanzania, kwa hiyo ana vionjo vya Kiingereza au vya Kizungu na vya Kiafrika hasa Kiswahili.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Anasema fujo isiyoumiza. Lugha ya Kiswahili ina fujo sana, kwa maana inasambaa vibaya mno duniani katika
Ndio, sawa.